Mtaalamu wa kitaa kwa kitaa, unaweza kaniita King Davi baba nani sukari. Mwah. Niko live hapa, niko lebu na huyu ndio msemaji wangu. Tunafahamu kwamba Januari inakaza sana, yani Januari imekuwa ngumu sana. Kila mwaka unapoanza kuna mambo mengi, kuna shule, kuna ada na vitu vingi sana. So leo mimi nipo kitaani kuweza kujua watu wanaizungumzia Januari, japo zimebakia siku kadhaa kwa ajili ya kuweza kuimaliza Januari hii, lakini niko na watu hapa nisema heshima yako blaza, uko vizuri? Mambo yanaendaje? Hivi jina lako nani? Niambie tu jina lako nani tu, jina tu. Unasajili laini? Unasajili laini lakini mimi hata najua unasajili laini.
Hapana.
Januari vipi? Iko vizuri au mbaya?
Kausha bwana Davi bwana.
Ah, sasa niambie tu Januari imekaza au iko vizuri?
Kausha bwana.
Januari imekaza au iko vizuri?
Kausha bwana Davi.
Ah, imekausha. Sawa, huyu amesema kwamba Januari imekausha, yani imemkausha kabisa. Tuko na mablaza pia hapa. Ah, mambo vipi bro? Uko vizuri?
Kama kawa.
Jina lako nani mzee?
Bwana mimi naitwa Mtu Makini.
Mtu Makini. Hivi Januari nzima tujaachia movie yote, ndio hivyo?
Uhakika.
Ni mambo ya MC tu.
Ah, MC yes, tunaangalia kwenye maokoto lakini pia tunapambana.
Nimefurahi leo nimewakuta mmekaa wewe, director wako Santana na wewe mshikaji. Zile mambo zao zimeisha.
Huyo mama wake. Mambo gani
Zile mambo za kutokuelewana, maneno ya hapa na pale.
Yaani kutokuelewana kwamba
Yaani kuna sintofahamu ya hapa na pale ilitokea.
Mimi na nani?
Na director wako, mwalimu wako, blaza wako.
Mimi hatujawahi kataa kuelewana naye.
Basi msalimie pale.
Huyo hapo tumeshasalimiana.
Msalimie pale.
Tushasalimiana.
Si huyo hapo msalimie. Vipi lakini Januari imekaaje kwako? Tuzungumzie Januari.
Januari upande wangu kwa kweli ni ngumu. Lakini wanasema palipo na ugumu hapo hapo ndo inabidi uforce utoboe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu leo tarehe 22 tunapambana.
Kwenye issue unayoifanya unajihusisha nini sana?
Mimi kuna vitu vingi ambavyo najihusisha navyo.
Tuvifahamu.
Cha kwanza mimi ni actor. Cha pili ni story writer, cha tatu ni script writer. Cha nne ni director pia. Ambao bado tunajitafuta, lakini pia ni MC.
Mwezi wa kwanza umepata kazi yote kweli?
Nyingi tu kama tatu hivi.
Ya actor na MC.
Nimepiga tu kwenye MC.
Kwa hiyo binafsi kwako Januari haijawa mbaya?
Haijawa mbaya ndio.
Kuna mtu nilikutana naye akaniambia da sasa hivi mganga wa Kuria inawezekana ndio yule mganga wa Santana.
Kwa nini?
Yaani vimeo vingi mno.
Kila mtu ana Mungu wake na kila mtu anajua namna ya kuomba Mungu wake.
Mungu wako ni upi?
Ni Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
Sawa, ushauri wako kwa watu kuhusiana na Januari, wanalalamika sana, wanaikufuru Januari.
Unajua kwenye maisha ukifocus sana kwamba mimi siwezi, na akili yako ina accept kile ambacho unakifikiria wewe kwamba siwezi siwezi, lakini ukisema mimi naweza, inshallah unaweza.
Mr. Chairman yaje?
Kama kaa.
Shwari.
Fresh kabisa.
Januari kwako vipi mzee?
Januari ipo kawaida sana, si mbaya, si nzuri, hivyo tu ni kuhaso.
Nasikia Januari hatutongozi.
Kwa nini?
Si hamna ile hela kuna nini?
Hapana. Mimi sidhani hivyo. Kwa sababu unajua haya maisha kila mtu Mungu anampa fungu lake kwa wakati wake. Kwa hiyo ndio hivyo tunapambana taratibu kuona tutaibukia wapi.
Hivi Januari watu wanasajili line?
Hapana, si kivile sana. Si kivile, lakini kawaida kawaida tu hivyo tunakomaa.
Ushauri wako kwa watoto wa kike kwa Januari hii?
Ushauri wangu mimi kwanza nipende kuwasihi dada zangu wawe makini, hii Januari sio nzuri, waache kukurupukia ofa, lakini pia na ambao bado wapo ma school wasome. Haya maisha mengine yapo tu na yanaendelea.
Sawa. Niko na blaza hapa pia. Blaza usinikimbie. Usinikimbie. Bana wasome.
Maisha yapo na
Santana himself ni aje brother?
Safi.
Shwari?
Safi safi.
Mambo yanaenda?
Burudani.
Sasa hivi uandishi unalipa sana eti eh?
Mimi sio mwandishi.
Mwanahabari?
Hapana.
Director.
Labda huko kidogo.
Hivi movie ya mdogo wetu inatoka lini Kuria?
Haijakamilika bado project zake.
Eh?
Project bado haijakamilika.
Kwamba shida nini? Baba.
Hamna shida mzee.
Kwamba hawaji kuigiza?
Hapana. Issue za kuigiza ni za kwao wenyewe. Mimi nikipewa project kwamba sasa bwana Fungu ni ile hapa, project yetu si ni hii hapa.
Kwani sasa hivi wanakulipa? Maana uliniambia mdogo wetu ni familia. Hao ndio tumesha anza na mwaka vizuri.
Ah, unajua sitaki kuliongelea hilo kiujumla. Sitaki kuliongelea hili shoti.
Ah, kwa sasa hivi tuna ni
Daviache zangu. Ema ndiye anajua hayo mambo. Maana yeye ndio projector.
Haya ndio projector.
Yeye ndio projector.
Sawa, lakini bifu wewe na mshikaji lishaisha.
Mimi sina bifu na mtu. Isipokuwa kama kuna mtu ana bifu na mimi sawa, lakini mimi sina bifu na mtu.
Dada, samahani kidogo na wakinga, njoo huko hivi. Kidogo. Wewe una bifu?
Sina bifu na mtu. Isipokuwa kama mtu ana bifu na mimi, siwezi nikakataa, maana unaweza ukajua ya moyoni kwa mtu.
Msalimie basi pale mwanangu.
Tushasalimiana.
Kweli?
Kitambo sana. Sio tukaanza piga story hapa.
Mwambie basi neno lolote.
Ni familia.
Kweli?
Siwezi
Kwa movie inatoka lini?
Movie bado.
Kwani alikukosea nini?
Movie bado. Sikiliza, movie bado sana. Unaona, kwa mfano tulianza kushoot Sini kuanzia 10 na ngapi?
Hili sio daftari lakini bro.
Sasa bado sini za mwanzo bado. Sasa useme kwamba movie tayari itatoka kweli leo.
Kwa sasa hii familia.
Familia sasa siwezi kuanza.
Mwaka uko vipi?
Kwangu mimi sioni kama kuna Sioni kama kuna chenga chenga.
Sasa una shine.
Kwa sababu
Umeelewa eh. Big shout kwa CEO 24.
Ah, 24. Ya, yule ni mambo yote yule. The best.
Cleo.
Ah, yani the best kabisa. Pale hamna mawenge.
Sasa hivi ndio mwandishi anayekimbia Tarime.
Ah, sasa kwani kuna nani mwingine?
Do, hamna mpinzani.
Labda anakuja mwingine Pina.
Pina.
Anakuja mwingine tena labda Nyambili.
Do.
Anakuja mwingine labda King Davi baba nani.
Ah ah.
Basi, yani hao ndio watu ambao mimi naujua kwa sasa hivi wanaokuja kwa huu mwaka speed.
Tumemwacha mtoto wetu ametulia pale anaitwa MBC Media. Hivi na yeye fresh?
Labda sijui.
Na yeye fresh?
Sijui.
Unaonaje kazi zake lakini?
Hilo nitaliongelea siku ya uzinduzi wa kipindi.
Ah, okay, sawa.
Maana kipindi ambacho tunaenda kukizindua hivi karibuni.
Kipindi cha
kinaitwa Sunset. Acha tu niibe Niibe tu ya kesho kutwa ambayo tunakaribu kuyafanya.
Sunset.
Kipindi kinaitwa Sunset ambacho asilimia kubwa kitakuwa kinahusika na mada mbalimbali kupitia vijana, unaona.
Lakini
tunataka tukipatie nguvu kwa vijana kwa sababu vijana wengi wana talent. Na hizo talent ni mojawapo unazosema za MBC. Vitu anavyovifanya kwamba nimpongeze, siwezi nikampongeza sasa hivi. Ile ikifika Muda ukifika nitampongeza.
bado mtoto mdogo. Okay.
Nitampongeza siku ya uzinduzi wa kipindi kwa sababu naye pia nitamuongelea.
Lakini nasikia hiyo ni idea ambayo mmeiba kutoka kwa CEO wa MBC Media Bwana Dani.
Sisi kile ni kipindi cha ndani na ni kipindi cha nje.
Sasa nasikia hiyo ni idea ya nilipata, kila nasikia ni idea ya mheshimiwa.
Sijajua kwa sababu vipindi vingi vinafanana. Kwa mfano ukiangalia Crown Media, ukiangalia Clouds, ukiangalia Wasafi, vipindi vingi vinaoana. Unaona majina tofauti lakini maudhui ni kama ni yale yale.
Okay.
Unaona, na sasa ukitaka kuangalia hizi media sasa hivi ni the best digital kwa sasa hivi, si ndio? Unaona vitu wanavyovifanya, yani wanaonyesha kama future ya mbeleni inavyokuja, yani wanatembea na future.
Sasa sisi kama Tarime TV tunatamani tumalize beef lako kati ya wewe na Dani, wewe na Kulia na watu wengine pia ambao wanasema labda unajisikia una kiburi, sasa hivi umejipata. Tulimalize tu ili tuanze mwaka vizuri.
Sina kiburi wala sijajipata, ni msimamo wangu. Ninapokuwa nikimpenda mtu nikafanya naye kazi, nikiona chenga, si bora tu niachane naye.
Sawa bana, neno lako la mwisho basi.
Nawapenda wote.
Kulia unampenda?
Nawapenda wote.
Dani unampenda?
Nawapenda wote.
Mama watoto unampenda?
Nawapenda wote.
I say. No bro haingii. Heshima yako bro. Mambo vipi?
Shwari.
Pole na kazi mzee.
Asante.
Hivi Januari hii vipi mzee?
Unyama.
Jina lako nani?
Dani.
Sema Januari imekaza au nyepesi?
Unyama tumekaza vyote vyote sawa tu.
Hatuongi yani.
Imekaza.
Yaani hatuongi, si ndio maana yake?
Eh, hatuongi yani.
Sisi kazi yetu ni kupeleka tu matumizi.
Ndio hivyo.
Unawashauri vipi vijana?
Wakaze tu.
Kuhusiana na
kazi.
Kwani kuna ambao kazi?
Ha?
Kuna ambao kazi?
Kwa hivyo kila mtu anakaza. Kwa kulingana na hali kila mtu anakaza.
Ila.